Nini unaota unakula? Kwa nini unaota unakula? Unapokuwa unaota unakula, nini maana yake? Na kuna madhara gani ama kuna faida gani unapokuwa unaota ndoto za namna hiyo? Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo niko hapa kuelezea kwa nini unaota na kwa nini ndoto hizi zimekuwa zikijirudia mara kwa mara, unaota ndotoni kwamba unakula. Kitu kimoja niseme, chakula ni kitu kizuri sana. Kila mtu huwa anapenda kula, na unapokuwa unakula, unakula ili kujenga mwili, ili mwili uwe na afya njema. Na chakula pia tunapokuwa huwa tuna enjoy, watu tunapenda kula ugali, kuku, tunapenda kula nyama, tunapenda kula baga na kadhalika. Kwa sababu chakula ni kitu kizuri. Hata unapokuwa unaumwa, ukienda kwa daktari, daktari huwa atakushauri kula, kwa sababu anakuambia kula kutajenga afya yako. Sasa kama chakula ni kitu kizuri na kinafurahisha na kila mtu anaenjoy anapokula, je, ni vipi unapokuwa unaota unakula katika ndoto? Unapokuwa unakula katika uhalisia huwa unaenjoy, unafurahi, unafurahia kile chakula na unashiba. Je, unapokula katika ndoto, baada ya kuota ndoto kwamba unakula, pale unapokuwa umeshtuka umeamka, huwa unajisikiaje? Je, unajisikia kuenjoy? Au unajisikia kuumia? Au unajisikia kuvurugwa? Au unajisikia kichefuchefu? Au unajisikia vibaya kabisa? Sasa watu wengi wamekuwa wakijisikia vibaya, watu wengi wamekuwa wakisema anajisikia kichefuchefu, mwingine anajisikia hali ambayo anakuwa hapendi hata usingizi, mwingine anakosa. Hii ni kuonesha kwamba kula kwenye ndoto sio kitu kizuri, ni jambo la kiroho na hautakiwi mtu kula kwenye ndoto. Sasa nitaanza kwa kuelezea ni kitu gani unakuwa unakula unapoota unakula kwenye ndoto, na ni sababu gani zinaweza kapelekea kwa ndoto hizi zinajirudia za kula mara kwa mara. Unapokuwa unakula kwenye ndoto, ni kitu gani kinakuwa kimewekwa mle ndani? Chakula chochote kina ingredients. Ingredients kwa Kiswahili ni vile vikorombwezo. For example, kwa mfano unapika mboga ya nyama, nyama utatia vitunguu, nani hiyo mchuzi, nyama umeunga, utatia vitunguu, utatia nyanya, utatia pilipili hoho na kadhalika. Vyakula hivi vya kichawi ama hivi ambavyo unakuwa unakula kwenye ndoto, na hapo huwaga kuna vitu vimewekwa na vitu vikubwa vitatu. Cha kwanza, wanakuwa wameweka pini. Zile pini unapokuwa unazila, ndio vile baadaye unajisikia kuumia. Watu wanakula kwenye ndoto, unajisikia maumivu kwenye mwili, unajisikia kuumia na kadhalika, kwa sababu umekula zile pini. Pini zinachanganywa katika kile chakula. Cha pili, wanachanganya, wanaweka minyoo pamoja na mende, worms na cockroach. Mende pamoja na minyoo. Unapokuwa unakula ni vile vitu vinawekwa na vimesha nuizia mambo fulani fulani. Na chakula kitu cha tatu ambacho unakila unapokuwa unakula kwenye ndoto, unakunywa maji machafu. Weza kani ya chooni, unakuwa nakuwekea. Huwa unachanganyia na kupikia kwenye kile chakula unakuwa unakula. Kwa hivi vitu vitatu hivi vimechanganywa kwenye kile chakula. Sasa niseme kitu kingine. Baada ya kugundua hivyo vitu, je, ni sababu gani inayopelekea? Ni sababu gani inayopelekea mpaka mtu naota hizi ndoto? Cha kwanza ni bad foundation, mahali ulikotoka. Wengine mmetoka kwenye mizimu, wengine wazazi wanaabudu mizimu, uliinjikwa baba ni mganga, alikuwa kwenye madhabahu za kimashetani, akasema walinzi walinde watoto wetu, ulikabidhiwa kwa mizimu. Kwa asili ya mahali ulikotoka, unaweza ukapelekea hizi ndoto watu wakakujia kwenye ndoto za mara kwa mara na kukupatia chakula ukawa nakula. Hilo la kwanza. Lakini la pili pia inaweza kupelekea katika hizi ndoto ni pamoja na laana pamoja na mikataba. Laana kwenye familia, kuna laana za familia, unaweza kuwa umewekwa kwenye laana. Laana hizi zinapelekea sasa unakula vyakula hivi kwenye ndoto. Hizi laana ni mbaya sana. Na pamoja na mikataba, mikataba hii inaweza kuwa umeifanya kwa kujua ama kwa kutokujua. Wengine wanafanya kwa kujua na kutokujua. Mikataba unakuwa unaingizwa kwenye mikataba ama maagano kwa kujua. Wakati mwingine mtu anaenda anaingia maagano hayo anajua, na mwingine hajui. Mfano, umekutana na mtu ambaye yuko kwenye mikataba akakuingiza kwenye mikataba namna hiyo, alikupatia chakula ambacho kimenyunyiziwa kina maagano fulani, mikataba fulani, ukapewa ukala. Unapokuwa unakula, basi unajikuta na wewe umeunganishwa kwenye maagano ama mikataba hiyo. Hilo la pili. La ingine, sababu nyingine ni pamoja na vitu kama pamoja na sexual immorality, uzinzi, uasherati.
Unapoenda kulala na mwanaume au mwanamke ambaye yuko kwenye maagano ya namna hii, moja kwa moja, kwa sababu kile kitendo kinakuwa na muunganiko wa damu, maanake umeingia agano la damu na roho inayotenda kazi ndani ya mtu yule, kwa na wewe unakuta umeunganishwa kwenye maagano hayo. Sasa unapokula mwishowe usiku unaota unakula chakula. Sasa madhara gani unaweza ukapata? Cha kwanza, unapokula chakula cha namna hii, unapokuamka kama wewe ni Mkristo, umeokoka, ni mchungaji, ni mtumishi wa Mungu, utajikuta unapata uzito kwenye masuala ya kuomba. Utashindwa kuomba, utajikusikia mzito kwenye masuala ya Mungu kuomba. Kama ulikuwa umepanga kufunga jana jana usiku ili kesho ufunge, unajikuta kesho unaahirisha kufunga, unaahirisha tu, ama unajisikia mnyonge, unajisikia njaa kali kwamba hutaki kufunga. Uzito ule na ule mzigo mambo ya Mungu unakuwa unapungua. Lakini pia unaleta magonjwa. Unajikuta mtu unaugua na magonjwa mbalimbali, unapata magonjwa aina tofauti tofauti, magonjwa tu unaugua magonjwa sababu vile vyakula ni sumu umelishwa, vina sumu za kichawi na marine spirit, roho za baharini zinakuwa zimeduiza wewe kusababisha wewe kuletea magonjwa. Lakini madhara mengine, kama hujaolewa huwezi ukaolewa. Unapolisha vyakula vinaharibu ndoa na mustakabali wa maisha ya mtu. Lakini pia hivi vyakula, kama wewe mama amekula vyakula kwenye ndoto, ni mjamzito, mimba inaweza ikatoka. Mimba inaweza ikatoka kama akila chakula kwenye ndoto. Kwa hiyo vinafanya destruction. Shetani kazi yake ni kuharibu, kuchinja, kuharibu na kuiba. Kwa hiyo mama mjamzito akila chakula kwenye ndoto akiota, basi ya mimba itaharibika. Lakini madhara mengine pia, kama kuna jambo ulikuwa umepanga labda la maendeleo, kesho yake ulifanya, ule usiku ulioota ndoto, utakuta kesho kama ile jambo ama ulikuwa umeahidiwa jambo ama ni jambo ulikuwa limeahidi katika mkataba fulani uingie, utashangaa ghafla vinavurugika kwa sababu ya kula vyakula hivi kwenye ndoto. Kwa hiyo ni njia ambayo shetani anaitumia kuharibu sana watu wa Mungu. Na hivi vyakula vinatengenezwa na wachawi pamoja na majini, hasa haya majini ya marine spirit, majini yanayofanya kazi katika maji ama katika bahari. Kwa madhara ni mengi, maisha ya mtu, hatima ya maisha yako inaharibika kabisa. Unakuwa ni mtu wa mikosi, ni mtu wa magonjwa, na unakuwa maelewano yako kati yako wewe na watu wengine nakuwa hayako sawa kwa sababu ya kula hivi vyakula hivi vya kipepo katika ndoto. Nini cha kufanya sasa? Nini cha kufanya? Kuna madhara mengi katika jambo hili. Mikosi, utakosa fedha, inaleta umaskini, inaleta magonjwa, vyakula vinavunja ndoa, vinasababisha simanzi na msongo wa mawazo. Sasa nini cha kufanya? Nini cha kufanya? Cha kwanza cha kufanya katika jambo hili, lazima utubu na umpatie Bwana Yesu maisha yako. Tubu, mrudie Mungu na mpatie Yesu maisha yako. Uokoka kutoka ndani kabisa, ndani ndani, kutoka ndani kabisa. Jambo la pili, lazima baada ya kufanya toba na kujitakasa, lazima sasa uingie katika maombi ya kuvunja laana. Vunja laana na mikataba yote ambayo umeingia kwa kujua ama kwa kutokujua. Fanya maombi ya kuvunja mikataba yote ya roho za baharini, mikataba yote ambayo inampatia shetani uhalali wa kupatia chakula kwenye ndoto, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Cha tatu na cha kufanya, omba damu ya Yesu sasa ioshe sehemu zote ambazo chakula hichi kimekaa katika mwili wako, usafishe nafsi, roho na mwili wako pote dhidi ya vyakula vyote. Damu ya Yesu inaenda kuflash na flash na flash, ikaflash vyakula vyote hivi ambavyo viko ndani yako. Damu ya Yesu ina uwezo hivi na kuvunja maagano na manuizo yote. Lengo la chakula ambalo limepangwa kuharibu, basi uharibifu ukavunjika kupitia damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na baada ya hapo sasa, jitahidi kusoma maandiko matakatifu na uishi maisha matakatifu. Chengine cha kuepuka, epuka sana kula chakula ukiwa umechelewa mno. Late, yani unakuwa uko late na kula chakula si saa ngapi, si saa 6, si saa 7. Epuka pia mambo ya namna hiyo. Lakini chengine cha kuepuka pia, angalia sherehe unazokwenda. Wakati mwingine unaweza kuwa unaalikwa kwenye sherehe, nenda kwenye sherehe ukapewa chakula, kumbe kile chakula kina maagano. Kile chakula kuna sherehe fulani za kimila zimefanyika, ndio watu wanakula kile chakula, na wewe unakula unajumuika. Sasa chakula labda ulikuwa kuna sadaka za kimizimu zinafanyika, zimechinjwa mbuzi, amechinjwa ng'ombe, na wewe unaenda unashiriki unakula. Sijui kuna kitu gani kilitokea cha kimila, cha kitamaduni, cha kiibada za kimashetani, za kiganga, na kile chakula unakula na wewe unakula. Kwa vyovyote lazima hizo roho zitakuingia na hizi ndoto zitakuja na zitaharibu mustakabali kabisa wa maisha yako. Chengine, jifunze, angalia sana kitu ambacho macho yako yanaangalia, jiepushe na masuala ya ukahaba, Video chafu, pornography pamoja na roho za masturbation. Jiepushe na hivi vitu ili kwamba upate kupata ushindi. Na ingiwa mtu wa maombi, mtu wa maombi. Nikishauri kwa ushauri wa mwisho, ingia katika maombi ya siku 7, kemea hizi roho za kula vyakula kwenye ndoto, ukivunja laana, ukivunja mapepo ya baharini, jitenganisha na hizi roho zote. Fanya maombi ya siku 7, hata ukianzia saa 12 asubuhi ile alfajiri mpaka saa 12 jioni inatosha. Mungu atakufanyia kitu. Basi ningependa nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu, inaomba nikivunja mamlaka yote ya giza inayosababisha huyu mtu anakula vyakula kwenye ndoto. Hawa wanaoandaa vyakula kwenye ndoto, inawachoma moto katika jina la Yesu. Inamwagia damu ya Yesu, inamwagia damu ya Yesu ikavunja na kuharibu mipango, ikavunja na kuharibu mipango yao juu ya mtu huyu, ikavunja na kuharibu mipango yao juu ya mtu huyu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na agiza damu ya Yesu ikufunike, ifunike ndoto zako na takasa ndoto zako kwa damu ya Yesu. Roho za baharini zikateketee. Kila connection wanayoipata juu ya maisha yako unaivunja katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea uzima wako kwa damu ya Yesu. Pokea deliverance yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Inavunja na kuharibu roho zote za kipepo, roho zote za majini, roho zote chafu zinazotaka kuangamiza maisha yako. Uwe mzima katika jina la Yesu. Uwe mzima katika damu ya Yesu. Uwe mzima kwa jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu ikufunike kitandani, ifunike kitanda chako, ifunike ndoto zako, ifunike maisha yako, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Chengine ninachosema cha ushauri, unapoenda kulala, unapokuwa unakunywa maji pale, unaenda kulala unakunywa maji, kunywa maji, basi yafunike yale maji, sema haya maji ni sasa si maji tena, bali ni damu ya Yesu. Yafunike yale maji kwa damu ya Yesu, yageuze yale maji kuwa damu. Tumepewa mamlaka katika kitabu cha Ufunuo cha kugeuza maji kuwa damu, kama Yesu alivyogeuza pia maji kuwa divai. Tunayo mamlaka hii. Alisema ishara zote nilizozifanya mimi na nyinyi pia mtazifanya. Basi geuza yale maji kuwa damu ya Yesu. Kunywa ile damu ya Yesu ikae ndani ya tumbo lako, ndani ya mwili wako, hakuna chochote kitakachokupata. Hadi siku nyingine. Kama una ushauri wowote, ungependa ndoto gani nielezee, ndoto mbalimbali nitakuwa nikielezea, basi toa kwenye comment hapo niandikie, nitazisoma na nitakujibu. Na pia usisahau kusubscribe ili na kubonyeza kile kibatani cha kengele ili kwamba zinapokuwa tafsiri nyingine za ndoto uweze kuweza kuelewa. Channel hii itakuwa inahusika sana na masuala ya tafsiri ya ndoto mbalimbali kutusaidia ili tuweze kufunguliwa. Hadi siku nyingine, Mungu awabariki.